Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema kuna haja ya kurekebisha mustakabali wa Kanisa Katoliki ili liwe mahala pa kumkaribisha kila mmoja na sio kikwazo kinachosababishwa na hofu na itikadi. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa hii.
Matamshi hayo ameyatoa leo wakati akifungua sinodi ya 16 ya maaskofu ulimwenguni iliyotanguliwa kwa ibada ya misa takatifu katika viwanja vya Mtakatifu Peter mjini Vatican. Miongoni mwa ajenda zitakazotawala katika sinodi hiyo ni pamoja na jukumu la wanawake na mtazamo wa kanisa kuhusu watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Waumini wa Kikatoliki wanaopenda maendeleo wana matumaini kuwa sinodi hiyo itachangia wanawake zaidi katika nafasi za uongozi, huku wahafidhina wakionya kuwa inaweza kuligawa kanisa. Katika mahubiri yake, Papa Francis amekiri kuhusu mgawanyiko wa kiitikadi uliopo, lakini amewasihi waumini kuuweka pembeni na badala yake wamsikilize Roho Mtakatifu.
Non siamo qui per portare avanti una riunione.
Hatupo hapa kufanya mkutano wa bunge au mpango wa matengenezo. Sinodi sio bunge. Mhusika mkuu ni yeye, Roho Mtakatifu. Tuko hapa kutembea pamoja na Yesu.
Siamo insieme con lo sguardo di Gesù.
Papa Francis amekumbushia kuhusu somo wake Mtakatifu Francisco wa Asizi ambaye sikukuu yake inaadhimishwa leo, ambaye pia alikabiliwa na migawanyiko na mivutano katika maisha yake na alifanikiwa kuijibu kwa sala, upendo, unyenyekevu na umoja pale alipoambiwa, "Nenda ukalijenge upya kanisa langu." Pamekuwapo na wito wa kuwainua wanawake zaidi na kuwajumuisha katika ngazi za kufanya maamuzi kwenye kanisa, ikiwemo kuwa mashemasi na kwa waumini wa kawaida wa Kikatoliki kuwa na sauti zaidi ndani ya utawala wa kanisa. Wakati Papa Francis anaofungua mkutano huo wa kilele wa maaskofu, kundi dogo la waandamanaji limekusanyika katika viwanja vya Mtakatifu Peter mjini Vatican wakitetea hatua ya wanawake kuwekwa wakfu, kama anavyofafanua zaidi Kate McElwee, mkurugenzi mtendaji wa kongamano la kuwekwa wakfu kwa wanawake.
We are gathered here on the morning
Tumekusanyika hapa Roma kwenye ufunguzi wa sinodi ya maaskofu. Tuko hapa kuhakikisha kwamba sauti zote zinajumuishwa, mito yote inakaribishwa na kura zote zinahesabiwa.
votes are counted.
Kwa muda mrefu wanawake wamekuwa wakilalamika kwamba wanachukuliwa kama raia wa daraja la pili katika kanisa, wamezuiwa kupata upadri na vyeo vya juu zaidi vya mamlaka, lakini wanawajibika kwa sehemu kubwa ya kazi ya kutoa mafundisho ya kanisa katika shule za Kikatoliki, kuendesha hospitali za Kikatoliki na kupitisha imani kwa vizazi vijavyo. Papa Francis aliunda tume mbili za kufanya utafiti kuhusu suala hilo baada ya ombi kutolewa katika sinodi iliyopita, lakini hadi sasa amekataa kufanya mabadiliko yoyote yale ndani ya kanisa. Pamekuwapo pia na wito wa kutafuta njia bora za kuwakaribisha Wakatoliki wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na wengine ambao wametengwa na kanisa, na hatua mpya za uwajibikaji katika kuangalia jinsi maaskofu wanavyotekeleza majukumu yao kuzuia unyanyasaji wa aina mbalimbali katika kanisa. Kuna uwezekano sinodi hiyo ya maaskofu inayofanyika kuanzia leo hadi Oktoba 28 ikaleta tena mgawanyiko mkubwa kati ya wapenda maendeleo na wahafidhina ndani ya kanisa Katoliki lenye takriban waumini bilioni 1.4 ulimwenguni kote.